Karibu tena mtazamaji wa Azam Sports. Hii ni Nyavuni, kipindi kinachokuletea mabao 10 bora na saves 5 kali kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara, huku tukimtambua mkali wetu wa wiki. Na je, lenzi ya kamera yetu wiki hii imenasa nini? Tukianza na mabao 10 bora kunako ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la shirikisho pamoja na kombe la muungano juma hili ni kama yafuatavyo. Namba 10, Sixtus Sabilo, JKT Tanzania dhidi ya Mtibwa Sugar FC.
Wanapambana kule JKT kutafuta namna, amechotwa mzima mzima, kipa katoka, inakadiliwa kwa mbali na nyoka kamba. JKT Tanzania wanaongoza katika dakika za kuelekea ukingoni kabisa. Sixtus Robert Sabilo kwa mara nyingine tena amewagawia wastani kwa idadi kadri ya vile ambavyo alipoteza gadi, anawachapa chuma ya pili, wanapata uongozi. Liza dakika 90 alitoa boko hapa, golikipa alikontrol vibaya mpira ule, Songo akakadiria, lakini akaenda kuimaliza vizuri sana Sixtus Robert Sabilo. Hii ni finishing ya mauaji ya kiroho mbaya. Edward Joseph Songo ametoa assist katika wakati muhimu mno. Hizi ni sabu zilizokuja kuwalipa JKT Tanzania. What a finish!
Namba 9, Idi Naldo, Azam FC dhidi ya KMKM.
Ondoka nao mpira Chiolanga. Ika chini chini. Idi Suleiman. Sopu! Idi Suleiman. Ni Idi Suleiman. Idi Suleiman. Idi Suleiman. Nado huyu anakwenda kuandikia bao la 4 timu ya Azam.
Namba 8, Freddy Koublan, Simba Sports Club dhidi ya KVZ.
Amekuwa na utulivu mkubwa katikati. Pasi nzuri kwake Fred! Fred Michael Koublan anaitanguliza Simba, anaiandikia Simba bao la kwanza. Mashabiki ambao walikuwa wamelala sasa wameamka. Si shaka kama ulikuwa na wasiwasi na Fred Michael Koublan, anakwambia hii kazi nilishaizoea.
Namba 7, Kevin Sabato, Namungo Football Club dhidi ya Simba Sports Club.
Ayub Semtawa amejaza ndani huko, anacheza mpira kwa kichwa lao. Ni Kevin Kongwe Sabato Kiduku, mwite jina lolote lile ambalo utapenda. Anaonyanyua Southern Killers, anaonyanyua mashabiki wa Namungo ndani ya uwanja wa Majaliwa. Wana level scoreboard Namungo, wanawajibu Simba. Rangi ya madini inapepea zaidi. Namungo wanaonesha ukomavu wao, wanamwambia Ayubu Lakred kwamba hapa ni nyumbani. Kwamba ilikuwa mtego ule, akafanya madhambi ndani ya boksi ya 18, kinapelekwa kichwa cha moto. Ni experience, ni uzoefu wa hali ya juu ambao anauonesha Kevin Kongwe Sabato.
Namba 6, Charles Ilanfya, JKT Tanzania dhidi ya Mtibwa Sugar FC.
Tani nzuri sana ya Nasoro Yaya Kapama Ganambali. Haya, nafasi kwa Charles Martin Ilanfya, wana level scoreboard. Yule aliyedhani kwamba anafanya mzaha mzaha Charles Martin Ilanfya Anathibitishwa hapa kwamba hakuwa sahihi. Sema poa sana hii. Alichoropoka vizuri kabisa kwenye nafasi nzuri sana. Charles Martin Ilanfya akadhihirisha I am a striker, ikagonga mwamba juu pale na kuwapa namba Mtibwa Sugar.
Namba 5, Joseph Guede, Yanga Sports Club dhidi ya Tabora United.
Pacome jaribu kuweka mpira moja mrefu huku, imekataa tena. Joseph Guede, Guede anamwambia sisiki. Joseph Guede anapiga somersault, anamwambia ndio mimi Joseph Guede. Mashabiki wa Yanga na furaha zikiwa zinaendelea. Joseph Guede anafunga na Pacome akiwa anatabasamu. Joseph Guede makosa alifanya katika safu ya ulinzi. Andy Bikoko kama alikwenda kutoa assist tu kwa Joseph Guede katika kuondosha ule mpira akauweka ndani ya nyavu. John Noble hakuuona ule mpira. Mabao 3-0, mabao 3 wakiwa wanaadhibiwa Tabora United, na anawaambia ni akili tu ambayo ndio wanatumia zaidi kufanya kile ambacho pengine wanayanga wanakihitaji zaidi na si kingine zaidi ya kufunga. Joseph Guede akiwa anapiga somersault kuonyesha kwamba ndio mimi.
Namba 4, Paul Peter, Dodoma Jiji FC dhidi ya KMC.
Tuambiaje huyu kinara wa magoli? Ni kinara wa magoli ndani ya KMC. Inapigwa pasi moja nzuri na imefika kwa Emmanuel Joseph Martin, lazimisha cross ndani. Inapita bado. Paul Peter Kasunda! Hana cha kufanya zaidi ya hiki. Paul Peter Kasunda amekifanya kwa mguu wake, kimepokelewa katika nyoyo za wana Dodoma Jiji. Ilipo funguo za KMC. Angalia krosi ya kushindilia ya Emmanuel Joseph Martin. Angalia umaliziaji wa kikatili kutoka kwa Paul Peter Kasunda. Kila mmoja aliwajibika, lakini aliyewajibika kwa faida ni
Namba 3, Edwin Balua, Namungo Football Club dhidi ya Simba Sports Club.
Edwin Balua! Wanachokiona Namungo, signals inakataa, network inagoma kabisa. Saa itakuwaje? Who is this guy? Kwa nini wanachojiuliza Namungo, kwa nini huyu kijana amepita mbele yao? Kwa nini huu mpira umepita mbele yao na kuingia ndani ya net? Na alichokifanya Edwin Balua ni kujaza mpira ndani ya net. What a free kick! Edwin Balua anapeleka barua, anapeleka salamu kwa Jonathan Nahimana.
Namba 2, Joseph Guede, Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union.
Weka kwenye njia kwa Aucho. Aucho acheza na Musonda. Kenneth rushia tena Aucho. Aucho acheza na Yao Kouassi. Yao anaitumbukiza kubwa ndani kule. Nafasi ile kwa Yanga. Guede! Anaitwa Joseph Guede. Hapa ndipo kwenye uwanja ambao alitambulishwa kwa mara ya kwanza kwa wananchi. Anafunga goli lake la 4 msimu huu tangu amejiunga na wananchi kipindi cha dirisha dogo, akiwanyanyua wananchi pale pale alipotambulishiwa, na goli lile lile la kaskazini ndipo alipokuwa amekaa kabla ya utambulisho, akiwatanguliza wananchi baada ya zaidi ya dakika 70 za 0-0. Wakati uvoli ile inakwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Clean sheet zile za Ley Matampi zinaingia matundu kwenye uwanja wa Azam Complex. Sasa kuendelea atasubiri mchezo mwingine, lakini kwa hapa ataishia kwenye 10 kwanza.
Na namba 1 ni Willy Essomba Onana, Namungo Football Club dhidi ya Simba Sports Club.
Leandre Onana. Onana Kusogea na mpira Onana. Who is this guy? Why? Bao la namna gani analifunga Leandre Essomba Onana? Anawanyanyua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Lunyasi ndani ya Majaliwa Stadium. Wanarudisha matumaini tena, wanaendelea kufufua matumaini. Haungurumapo Simba, anacheza nani? Leandre Essomba Onana alisogea akasogea tena, akaangalia, akapeleka risasi ya moto ile. Alishindwa Deriki Mkombozi, alipewa ugali. Angalia, Mkombozi alifuata, lakini ikashindikana. Leandre Essomba Onana katika mazingira ambayo Simba inahitaji matokeo.
Na saves tano kali juma hili ni kama zifuatavyo: Yakub Selemani, JKT Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club.
Cheza kwa Stephane Azizi. Aziz Ki bado anachopo ndani tena huko kwa Maxi Mpia Nzengeli. Cheza na pangwa goalkeeper. Nafasi ile kwa Musonda bado. Musonda anababatiza ile bado. Unakwenda nje, anauwai goalkeeper. Lizikali zaidi ndani ya dakika zaidi ya 57 ambazo Yanga ameshacheza mpaka sasa. Aliweka kwenye njele, Maxi akaikunguta ile, lakini goalkeeper aliiona.
Namba 4, Allen Ngereka, Tanzania Prisons dhidi ya Kagera Sugar.
Zabona, nafasi kwa Tanzania Prisons, wanajiweka salama Kagera Sugar. Ilikuwa ni Alma Nusura.
Namba 3, Ley Matampi, Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union.
Ajitangulizia mwenye Nickson Kibabage, ingiza zani kwa Stephane Aziz Ki, tengele kwa Joseph Guede. Guede cheza, golikipa anapangua maridadi kabisa ile. Ley Matampi hataki kuharibu clean sheet zake, taka na ya 11 hapa. Amejinyosha kweli kweli mbavu zile na kuparaza mpira ule na kuutoa nje, akimgomea hapa Guede kufunga goli lake.
Namba 2, Benedict Haule, Singida Fountain Gate dhidi ya Mashujaa FC.
Inawekwa tena kwenye nafasi kule, pangua goalkeeper Benedict Haule. Alichokifanya ndicho alichokitekeleza.
Na namba 1 ni Ley Matampi, Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union.
Stephane Aziz Ki cheza, golikipa anapangua kona. Fanya kazi maridadi hapa goalkeeper Ley Matampi. Aliutia mafuta ule kuongezea mwendo uende unapokwenda mwana.
Na mkali wetu wa wiki juma hili ni Joseph Guede, nyota kimataifa kutoka nchini Ivory Coast anayekipiga kunako klabu ya Yanga Sports Club, ambapo unaweza kusema kwamba gari lake limewaka kweli kweli. Katika kipindi cha hivi karibuni amefanikiwa kufunga katika michezo miwili mfululizo, akifunga dhidi ya Coastal Union katika mechi ile ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, na kisha pia akifunga katika mchezo wa Tabora United, mchezo uliokuwa ni wa CRDB Bank Federation Cup, akitokea bench. Joseph Guede hakika ni mshambuliaji wa boli.
Jaribu kuweka mpira moja mrefu huku. Imekataa tena Joseph Guede. Guede! Anaambia sisikii. Joseph Guede anapiga somersault. Anaambia ndio mimi Joseph Guede. Mashabiki wa Yanga na furaha zikiwa zinaendelea. Joseph Guede anafunga na Pacome akiwa anatabasamu. Joseph Guede makosa alifanya katika safu ya ulinzi. Andy Bikoko kama alikwenda kutoa assist tu kwa Joseph Guede katika kuondosha ule mpira akauweka ndani ya nyavu. John Noble hakuuona ule mpira. Mabao 3-0, mabao 3 wakiwa wanaadhibiwa Tabora United, na anawaambia ni akili tu ambayo ndio wanatumia zaidi kufanya kile ambacho pengine wanayanga wanakihitaji zaidi na si kingine zaidi ya kufunga. Joseph Guede.
Lensi ya kamera yetu wiki hii imenasa tukio hili.
Hebu mtazame golikipa wa Dodoma Jiji, Mohamed Hussein.
Elias Mao, hakuna aliyepita.
Hii ndiyo dhana ya kipato huleta majivuno. Wakati Dodoma Jiji ikiwa inaongoza dhidi ya KMC, akaona apoteze muda kwa staili hii. Hadi hapo hatuna la ziada katika Nyavuni wiki hii. Tukutane juma lijalo.